Chelewa sana ofisini, nini shida mzee?
Ah, ndugu yangu, yani mambo ya familia,
Kwa familia tena ndio kuchelewesha ofisini.
unajua yani nyumbani mama hayupo, amesafiri, lakini kuna matukio yametokea kwa watoto hapa yamenichanganya, yani yamenichanganya akili kabisa, yanashindwa kuelewa.
Aha.
Labda unaweza ukanishauri kidogo.
Hebu niambie nini shida? Nini kimetokea?
Kuna tabia ambazo nimeanza kuziona kwa watoto ambazo yani hawakuwa hivyo kabisa, na wala sikutegemea kwamba watakuwa hivyo, kwa sababu yani nimeanza kuona wanaanza kucheza michezo ambayo haifai, na pia hata shuleni maendeleo yameanza kuwa vibaya. Lakini nimefuatilia, kuna kitu nimegundua kwamba yule mfanyakazi wa nyumbani kuna movie huwa anawekea usiku, wanakuwa wanaangalia. Kuna mfanyakazi alimleta mama
Kwa hiyo mama umesema ametoka, hayupo kabisa.
ya amesafiri.
Kwa bado uko wewe na kuna watoto na dada wa kazi.
Ya niko na ya.
Ah, si mbona hatari sana hiyo ndugu yangu.
Kwa yani na mpaka sasa tunaongea, kuna mtoto mmoja amepata ajali hapa, yuko ni mmoja hospitali kwa mahututi. Yaani alikuwa anacheza michezo ya ngumi na wenzake, hiyo wakawa wanakimbizana barabarani, ile kwenye kuvuka barabara akapata ajali.
Okay.
Yaani mpaka sasa hivi ni hospitali siko sawa kabisa. Kwa hiyo unakuta majukumu nyumbani.
Mwisho wewe huwa unakaa na watoto wako? Kwa maana ya hata unapowahi kuondoka hapa ofisini, unarudi nyumbani unakaa na watoto au?
Ah, huo muda utapata wapi? Mambo mengi, muda
Lakini si unatokaga ofisini mapema, unatoka wote hapa au unapita wapi?
mambo mengi sana.
Labda nikushauri kitu. Unajua watu wengi ni kama wamewaachia wakina mama kuwalea watoto. Lakini swala la kulea watoto si swala la mama peke yake.
Okay.
Ni swala ambalo wazazi wanatakiwa kwa washirikiane kuwalea watoto. Na kama unavyojua kwamba baba ni kichwa cha familia na yeye anatakiwa awe mfano. Mimi nilichokuja kugundua, watoto hawawi na tabia nzuri kwa kuwaambia wawe na tabia nzuri, wanahitaji mifano, wakuone unafanya kile ambacho unawaambia wanatakiwa kukifanya.
Okay.
Yeah. Sasa kwa mfano unasema mama ndiye anatakiwa kukaa na watoto, awalee watoto.
Mm.
Hiyo haijakaa sawa kabisa. Haijakaa sawa kabisa. Mimi nikushauri tu kwamba watoto wako inabidi upate muda wa kukaa nao wewe kama baba.
Mm.
Unapotoka hapa kazini, pata muda wa kukaa na watoto wako. Sio tu kukaa. Mimi watoto wangu nacheza nao kabisa.
Okay.
Mimi nacheza na watoto wangu, nawasikiliza, nawapa nafasi ya kuonesha wanachojua, lakini pia nawaruhusu waende kwenye idara ya watoto kanisani.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wanatakiwa wapate vitu tofauti tofauti. Kwa mfano umesema wanakaa na dada wa kazi. Huyo dada wewe umempataje na unamfahamu?
Yaani kusema swala la mbele ya kazi kwanza, yani hapo ni confuse sababu kwanza ni mgeni, amekuja juzi juzi na mama yao ndo amemleta, ndo ameshughulika. Mimi wala sifahamu hata, yani sijui hata ametokea wapi.
Hivi vitu unajua lazima tukubali kwamba tunakosea sana tunapofanya hivyo. Kwa sababu dada wa kazi anakuja kukaa na watoto wako. Na kama anakaa na watoto wako ni vizuri angalau ukamfahamu. Ukafahamu imani yake, ukafahamu mazingira anayotoka na mwenendo wake kwa ujumla. Ni vizuri sana ukafahamu hivyo vitu. Ni sawa unaweza ukasema utafahamuje, lakini angalau fanya jitihada za kumfahamu. Hiyo itakusaidia sana. Huwa wanafanya ibada nyumbani? Ninyi mnafanya ibada nyumbani?
Ibada pia zenyewe mama yao kuna kipindi alianzisha. Kuna kipindi alianzisha akawa nasali, unaniita, muda mwingine anarudi amechoka. Lakini sasa tunajua majukumu mengi wanaume. Kwa hiyo unakuta kuna muda nilikuwa sipatikani, lakini na zenyewe zilishaga tu. Lakini sasa kama inaweza ikawa ni sababu.
Usali kama ni sababu.
Yeah, sijui kama ni sababu. Kwa sababu kanisani huko tunasali kanisani, tunaenda nao ibadani.
Unajua kanisa huwa linaanzia nyumbani.
Okay.
Yaani mimi sidhani kama unafahamu kanisani ni mahali pa kwenda kujumuika na wengine, kujumuika na familia zingine kumwabudu Mungu.
Mm.
Lakini kumwabudu Mungu kwa kwanza kunaanzia nyumbani. Kuanzia nyumbani. Na ibada ya nyumbani ni ya muhimu sana, kiasi kwamba baba unatakiwa hata kama umechoka vipi uwepo kwenye ibada.
Mm. Mm. Serious.
Yeah, kabisa.
Na pale ndipo utajua vipawa vya watoto, kwa sababu utakuwa mimi watoto wangu nawapa nafasi ya kuimba, kuna siku nyingine nawapa nafasi ya kusoma neno, kuna siku nyingine nawapa nafasi hata ya kuhubiri.
Wow. That's great.
Huwezi amini, kuna siku moja nimempa mtoto wangu yule ambao hawezi hata kusema, lakini siku hiyo tumemwambia leo tunaomba utuombee,
Yes. Ooh.
na akatoa kasauti chake pale cha kuweza kucheza cheza.
Mm.
Sisi tumeamini kwamba ametuombea. Tunachojenga ni kwamba watoto waone kwamba wao wanaaminiwa na wanaweza kufanya chochote cha maana. Unajua kuna changamoto pia hata watoto shule. Unasema umesema watoto shule kidogo kuna hali ya kuyumba shule.
Yeah.
Sasa hivi kuna changamoto ya watoto kupoteza uwezo wa kuzingatia, concentration power.
Okay.
Hawana uwezo wa kuzingatia. Ni uwezo unaojengwa pale kwenye ibada nyumbani.
Mm.
Unapowaambia jamani, huu ni muda wa ibada, kaeni mtulie.
Mm. Mm.
Pale unawasaidia pia kuwajengea uwezo wa kuzingatia kinachoendelea. Sasa watoto wengi hawana sasa hivi kuzingatia kinachoendelea. Utakuta mtoto anakaa dakika moja kashainuka kaondoka, kakaa.
So,
Kwa nini? Kwa sababu hajajengewa huo uwezo.
yeah, kweli. Mm. Mm.
Na sio tu, na hiyo inakuwa inapeleka mpaka watu wakiwa watu wazima kabisa, kwa maana ya wakiwa sekondari wanashindwa hata kuconcentrate, kuzingatia kinachoendelea.
Inakuwa
Kwa hiyo hayo mambo nafikiri unatakiwa kuanza na wewe. Sisi tushaleta pale wadada wa kazi kwenye ibada za nyumbani, yale maombi tunayoomba, wengi wao wana manifesto, wanalipuka mapepo pale, tunawaombea, tunawasaidia, wanakuwa kiroho.
mm. Yes. Mm. Mm. Kweli umenifungua ufahamu. Umenifungua ufahamu. Kwa sababu nilikuwa naangalia tokea yani alivyoingia na ile change ya behavior ya watoto. Lakini hilo swala ambalo umesema kuhusu ibada za nyumbani, nimeona kweli. Nimeona kweli kwa sababu kipindi kile ambapo mama alikuwa anafanya zile ibada, kipindi yupo, kuna namna fulani alikuwa hata wakiwa peke yao unakuta wanaimba, wanasoma Biblia, lakini baadaye ilivyoisha kuna michezo mingine ambayo wanaifanya ambao ni kutokana na vile vitu ambavyo wanaviangalia. Kwa hapo sema tu ni kujisahau.
Kwa mfano, lazima pia ujue watoto wako wanatazama kitu gani.
Yeah.
Mimi naweza kweli nikaonekana kama ni mkoloni, watu wanasema mkoloni, lakini wakati mwingine ni muhimu sana kumonitor mambo ambayo watoto wako wanatazama.
Yeah.
Watoto wako wajengee tabia ya kuto kutazama TV kama wanachotazama haujaleta wewe au mama.
Thank you very much. Hicho kitu nakiandika kwenye vitabu vyangu. Ibada za nyumbani. Serious. I must go to apply.
Sawa. Mambo, hakikisha mama anarudi haraka sana. Pia sio sawa mama hayupo, umebaki tu pale wewe na watoto.
Kabisa.
Hakikisha anarudi nyumbani.
Yaani sasa hivi haijalishi nimechelewa, sijachelewa, I must go to apply it. Yaani hata kama nimechoka, sasa hivi ninaisimamia.
Sawa.
Thank you very much.
Haina shida.
Umenisaidia.
Unachokithamini utakipa muda. Kama hilo jambo utalithamini, lazima ulipe muda.
Sasa mnisikilize kitu kimoja, sawa? Kuanzia leo. Kuanzia lini?
Leo.
Kuanzia leo humu ndani. Sawa? Kabla ya kulala tutakuwa tunasali. Are we together?
Yes.
Na tunaanza sasa hivi. Tunaanza sasa hivi. Tunaanzisha nyimbo kwa kuabudu.
Nyimbo gani?
Yoyote. Fungueni macho.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe? Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Baba nasikia. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Imba, imba, toa sauti, toa sauti. Imba, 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 imba.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Unastahili Yesu.
Anasema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, tunaleta familia hii
Ee Bwana Yesu, tunaleta familia hii usiku wa leo, ukaifunike kwa damu ya Yesu, ukamponye kaka yetu, kesho akae mzima.
usiku wa leo, ukaifunike kwa damu ya Yesu, ukamponye kaka yetu, kesho akawe mzima. Na mama huko aliko safarini,
Na mama huko alipo safarini, tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunaachilia ulinzi juu yake kwa jina la Yesu.
tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunaachilia ulinzi juu yake kwa jina la Yesu. Hawana nafasi.
Hawana nafasi.
Roho za kiburi, roho za utungu kwa kaka yetu tunafyeka kwa jina la Yesu.
Roho za kiburi, roho za utungu kwa kaka yetu tunafyeka kwa jina la Yesu.
Bwana, amani yako ikatawale.
Bwana, amani yako ikatawale.
Amen.
Amen.